Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tunasema kwetu Kigamboni, kwa sababu maeneo tumeyapata yapo, watu tumewapa kila mtu tumemkatia eneo lake. Halmashauri wafanya maafisa biashara wamefanya hivyo, kila mtu kapewa eneo ambalo anaweza kulitumia kwa ajili ya kufanyia biashara, na bado kuna nafasi katika maeneo mengine ambazo bado wananchi ambao hawajapata maeneo wanaweza kuja na kutueleza kwamba labda mimi sijapata eneo, niko sehemu fulani. Kikubwa ni kujiridhisha tu kwamba biashara yako iko wapi, unafanya biashara ndio, biashara yako unafanyia wapi, nafanyia sehemu fulani. Basi maeneo yapo, nyewe wenyewe mmetembea, mmejionea maeneo yako ya kutosha, watu wamepewa maeneo, wengine tayari wamejenga vibanda vyao, wengine ndo wameyatelekeza. Sasa kikubwa ambacho ninachoweza kusema ni kwamba maeneo haya yapo, tusitaki kupotosha watu kwamba hatuna maeneo. Nyewe wenyewe wanahabari hapa ni mashahidi, mmetembea, tumeyaona haya maeneo. Kwa hiyo swala la kwamba hakuna maeneo halipo. Maeneo haya yapo, yana umeme, yana maji, vyoo vimewekwa, na maeneo mengine yamewekwa vyoo vya muda, lakini mengine yametengenezwa vyoo vya kudumu, yapo. Wale waliopewa maeneo wakayatelekeza, tunawasihi na nawashauri warejee kwenye maeneo yao, kwa sababu kimsingi hifadhi za barabara hazitumiki kwa ajili ya biashara. Ndio utaratibu unavyosema. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuyatumia vyema haya maeneo ambayo yapo. Halmashauri na maeneo ya kutosha, na yoyote ambaye hajapata eneo aje, tutampatia eneo la kufanya biashara. Mimi nawasihi tu wale ambao wako wamerejea barabarani huko wakumbuke kwamba utaratibu uliopo ni kwamba kila mfanyabiashara ndogo ndogo apatiwe eneo katika maeneo rasmi ya kufanyia biashara, na hilo sisi kama halmashauri ya wilaya Kigamboni tumelitekeleza. Maeneo tunayo na wote ambao walikuja kutafuta maeneo tumewapa. Kwa hiyo kama ulipewa eneo ukarudi kwenye eneo ambalo sio rasmi, taratibu za kisheria zikichukuliwa, hiyo itakuwa tena sio lawama ya halmashauri, kwa sababu tayari wewe umepewa eneo. Kwa hiyo utakuwa wewe mwenyewe binafsi ndio umeenda kutafuta labda kwenye maeneo ambayo sio rasmi na watu wahusika katika eneo husika wakakuchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo nawasihi sana, maeneo haya tuliopewa tuyatumie, kwa sababu itafikia baada ya muda, ikikaa muda mrefu, kama hakuna mtu umepewa eneo na umelitelekeza kwa muda mrefu, watapewa watu wengine ambao wana nia ya kufanya biashara wafanye biashara. Sasa hapo ikifika stage hiyo, tusije kulaumiana tena, kwa sababu haya ni masoko tunayatengeneza, na soko linahitaji wafanyabiashara wawepo. Kukiwa hakuna wafanyabiashara, maana yake soko halitaenda. Na ndio maana tunasema wote ambao wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi waje kwenye maeneo ambayo rasmi yapo. Tumetembea mimi na nyie wote, timu nzima tumeyaona haya maeneo yapo, tumeongea, wataalamu wetu walikuwepo, wametueleza. Nyie wenyewe mmeshuhudia, vyoo vipo, maji yapo, umeme upo, barabara zipo. Kwa hiyo sidhani kama hapo tuna sababu nyingine. Iliyobaki ni hizo propaganda tu za hapa na pale, na watu wasisikilize maneno ya kuambiwa. Mwisho wa siku ni wewe na biashara yako, eh? Mwisho wa siku ni wewe na maisha yako. Biashara yako unavyozidi kuilaza ndio inavyozidi wewe unazidi kujiondolea kipato. Tusitengeneze mambo ambayo hayapo, tusitengeneze vitu ambavyo sio vya kweli kwa sababu tu ya kutaka kuharibu zoezi. Hapana, sio sawa. Kwa hiyo maeneo yapo, watu wamepewa maeneo, maeneo mengine ambao waliopewa wameyatelekeza kwa makusudi, wamerudi huko, na bado hao hao ambao wamepewa tayari kwenye maeneo mengine wanajitokeza wakisema kwamba hawana maeneo. Ni vitu vya kushangaza, lakini sisi tunawasihi sana wale wote ambao wamepewa maeneo, bado mna nafasi, rejea kwenye eneo lililopewa, rejea kwenye eneo rasmi la kufanyia biashara. Hilo ndio lengo kuu la serikali, kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanapangwa kwenye maeneo yaliyo rasmi, na tumehakikisha huduma zote za kijamii zile very basic zinapatikana, kwa maana ya choo, maji, umeme na barabara. Vyote tumehakikisha kwamba vipo kama ambavyo mmeshuhudia.
Safi kabisa.
Tuangalia pia tufanyeje, kwa sababu tunajua ni crisis. Kama
Nafikiri chairman wa wafanyabiashara tuko naye, mashallah. Kikubwa ni nyinyi, kwa sababu tunaona tayari maji yanaletwa na tushamaliza.
Umeshika hapo.
Maana yake tunachosubiri sasa ni ile amri yenu, maana tushakamilisha. Si tushakamilisha watu wote, na hata hao unaona sasa hivi hawapo ni kwa sababu kuna hizo propaganda sijui,
Hizo ni propaganda nyingi tu.
lakini si tunasema maadamu tumeshaletwa hapa, ni sehemu salama hii kabisa, ni sehemu salama, barabara ipo, tunaona hamna tatizo.
Hamna tatizo. Na hii ni Kigamboni yetu, mwenyekiti wetu tuko naye huyu hapa anatuhimiza. Tumechunga mipaka ya watu wa mji huu, barabara, trekta limekuja limetengeneza, umeona, na miundombinu hii yote imeshafanyika. Hata juzi tumekaa hapa, maji kudhibiti maji tayari, unaona. Kilichobakia hapa ni utaratibu tu wa kuweza sasa, tunaanza lini biashara? Tunaanza lini biashara? Wanakuja watu wengine hapa, oh, nyinyi huku tumeambiwa turudi kule. Sasa tunarudi vipi wakati tumeshawekwa katika sehemu ambayo tayari tumeshajipanga? Humu unavyoona watu tumekaa watu wanne wanne, watano watano, mpaka tumefikia level hii. Ukienda kwa wenzetu huko bado wamejaa propaganda. Sasa kwa Kigamboni hatujui tatizo ni nini. Hatujui tatizo ni nini. Kwa sababu watu wote wako katika makundi. Makundi ili kujenga huu utaratibu. Si tunachowaomba tu wahimizwe na kuhusu usafiri, watu wa gari zile stendi zitokee kule, hawa wenzetu wa Sumatra watuletee usafiri ili soko liwe la kisasa. Watu wameenda kwa spidi kubwa kwelikweli hapa, wote waliopewa wameenda kwa spidi kubwa mpaka hatua hii tulipofikia. Tunashukuru diwani wetu, tumeenda naye vizuri, wenye viti wetu wa serikali ya mtaa tumeenda nao vizuri, na watendaji tumeenda nao vizuri, mwenyekiti wa wafanyabiashara tumeenda naye vizuri, lakini bado Kigamboni kuna propaganda, hatujui tatizo liko wapi. Hatujui tatizo liko wapi. Lakini mimi naamini kwa sababu kwa wenzetu pia nahisi kumejaa fujo. Labda wao wanaangalia fujo za huko wilaya nyingine, labda pengine wanataka kuzileta huko. Haiwezekani Kigamboni ikawa biashara ni feri tu. Tunatakiwa Kigamboni pia ijitangaze. Na pia tuwaombe kwa kauli ya mzee wetu kwamba ile soko la nini la mnada basi lisifanyike, litengenezwe utaratibu wa hapa hapa sasa. Si tuko tayari kwa ajili ya kuanza biashara, lakini sasa hatujui tunaanza vipi. Bahati nzuri tunashukuru DAWASA wanatuletea maji tayari, umeona. Sasa ni kiasi tu cha kutandaza umeme, si tukaanza kazi. Lakini umeona ukishatandazwa, ana tunajua kwamba umeme tayari, lakini kuna ule kutandaza sasa kwenye, tunajua kwamba site hii na hii na hii, ili tuweze kufanyaje kuanza kazi. Nilishukuru kwa sababu tumefanya tabu. Mimi nimekaa na wenzangu hapa, walikuwa wanatandaza nguo mikononi, wanasema sisi maadamu tumepewa hapa tujenge. Na hapa watu wamejenga kwa kuimba wimbo wa kwamba tumefurahi. Umeona? Lakini kuna watu sijajua huko feri wanachokinini. Mimi ni kuombe mkuu wetu wa wilaya, jitahidi sisi kutukuza hapa, utukuze, yani utuinue, utuzidishe kutuinua, ndio tutaweza yani wale waje watuonee wivu huku sisi, kwa sababu kule kila kitu kiko ghali, na hizi daladala zikipita humu zitatusaidia kushusha watu na huduma zile daladala. Nashukuru na nafikiri mko mbioni, kwa sababu juzi tulilizungumzia na nini wiki linafanyiwa kazi. Mimi kwa hapa nitoe shukurani zangu za dhati kwa hapa tulipofikia sisi. Sasa hivi ni kazi tu, na hao ambao wanakimbia kimbia labda ni hao mambo yao binafsi yao tusiyoyajua, hapo baadaye watarudi huku, kwa sababu biashara moja Kigamboni ni feri tu. Kwa nini sisi tumekaa tumesema kwamba tufanye hivyo?